Amina.
Good morning once again.
Habari asubuhi tena.
And I just want to take this opportunity to share with you the Word of God.
Natamani kuchukua fursa hii tena ili kushiriki nanyi neno la Mungu.
I appreciate the Sounds of Hope
Na napenda kuwashukuru wa Sauti ya Tumaini
for bringing us up until this moment,
kwa kutuhudumia mpaka wasaa huu,
and also to nicely summarize what I am going to share with you today.
na kwa ajili ya maandalizi ya kile ambacho naenda kukisema asubuhi ya leo,
Because I've been carefully listening to the worship songs that have been sang here,
kwa kuwa nimekuwa nikisikiza kwa makini sana nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa hapa,
and they are like already preached about what I want to share with you.
ni kama wameweza kutoa muhtasari wa vyote ambavyo naenda kuvizungumza asubuhi ya leo.
So our word of God is today, for today, is going to come from the book of Luke chapter 2,
Leo neno leo linatoka katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2
from verse 1 up to verse 7.
kuanzia ile aya ya kwanza mpaka aya ya 7,
And I hope it's going to be a little short.
na itaenda kuwa kwa ufupi tu,
Yeah, because it is meant to be short.
kwa sababu hata hivyo ilipaswa iwe fupi.
So the book of the scripture states that from the book of Luke chapter 2, verse 1 to 7.
Maandiko yanasema katika hiyo Luka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7,
And it came to pass in those days that a decree went out from Caesar Augustus that all the world should be registered.
siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya watu wote wa ulimwengu.
This census first took while Quirinius was governing Syria.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kornelio alipokuwa liwali wa Shamu.
So all went to be registered, everyone to his own city.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Joseph also went up from Galilee out of the city of Nazareth into Judea to the city of David, which is called Bethlehem, because it was all the house and the lineage of David,
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi,
to be registered with Mary, his betrothed wife, who was with child.
ili aandikwe pamoja Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba.
So it was that while they were there, the days were completed for her to be delivered.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
So the boy was wrapped in the swaddling clothes.
Kwa hiyo yule mtoto akavikwa nguo za kitoto,
Visepe. Visepe.
visepe,
Yeah, the Swahili Bible says nguo za kitoto, but actually it is visepe. Yeah. And laid him in a manger,
na akamwacha pale kwenye holi
because there was no room in the inn.
kwa sababu hakukuwa na nafasi ndani ya nyumba.
Because there was no room in the inn.
Kwa sababu hakukuwa na nafasi ndani ya nyumba.
And I will make a big deal about no room in the inn.
Na nitazungumza sana kwenye hiyo eneo la hakuna nafasi katika nyumba.
But maybe you may be wondering, why a Christmas message when we are long past Christmas?
Na pengine unaweza ukawa unashangaa kwa nini tupate ujumbe ambao unafanania siku ya Krismasi wakati ushapita muda kitambo sasa.
Yeah, but the word of God cannot be limited to the moments.
Lakini maandiko ya Mungu hayawezi yakadhibitiwa au yakafungwa na muda.
Yeah, it is all just like a manna in the desert.
Ni kama tu ile chakula cha mana katika jangwani.
It was there all seasons.
Na chakula kilikuwepo muda wote, nyakati zote.
So we can read a Christmas sermon, a Christmas text, wherever we want.
Hivyo tunaweza tukasoma maandiko yanahusu kuzaliwa kwa Yesu kwa nyakati zozote zile,
As long as that this is what God wants to share with us as a church.
Pale tu ambapo Mungu atakuwa amesema tusome hapo na tujifunze hicho kitu.
Yeah, but before I get into the details about what I wanted to speak,
Kabla sienda mbali sana kwenda ndani ya kile ambacho ningetamani kuwashirikisha,
there are a quick point that I when I was reading this text just came into my mind.
kuna jambo mahususi sana ambalo niliweza kulipata maharaka sana nilipokuwa nasoma maandiko haya.
There are names of rulers that we see being mentioned in a particular order.
Kuna watawala kadhaa ambao tumeona wakitajwa kwa ufuatano fulani.
The first name was Caesar Augustus.
Jina la kwanza kabisa ni Kaisari Augusto.
And this was a ruler of the entire Roman kingdom.
Huyu alikuwa ni mtawala wa falme yote ya Kirumi.
So if we were to translate that in the modern world, we would say this is the king of the world.
Kama tungeweza kutafsiri katika muktadha wa sasa, tungesema huyu alikuwa ni mfalme wa dunia,
Because by then the Roman kingdom was quite a powerful kingdom that ruled the whole of Europe
kwa sababu kwa wakati ule falme ya Kirumi ndio ilikuwa inatawala Ulaya nzima na sehemu mbalimbali za dunia,
and in the entire Middle East
na haya sehemu ya Mashariki ya Kati
and some parts of Africa.
na baadhi ya sehemu za Afrika.
Yeah, so kind of like they ruled all the world.
Kwa hiyo ni kama vile walitawala karibia dunia nzima.
And then the second name to be mentioned was another ruler,
Na jina la pili ambalo limetajwa katika maandiko haya ni mtawala mwingine.
Governor Quirinius.
Huyu alikuwa liwali Kirenio.
Yeah, so this was kind of like a representative of the Roman kingdom in the province of Syria.
Huyu alikuwa ni tuseme ni kama alikuwa ni mwakilishi wa mfalme katika tawala au mkoa wa Shamu.
Yeah, so that's the province where Judea and Bethlehem and all that spaces that were.
Huko ndiko kuliko na sehemu kama ya Bethlehem na Yuda.
Yeah, so the modern Israel, Syria, Iraq, whatever, were all in the domain of the Syrian province, according to the Roman governorship.
Hivyo Israeli ya leo pamoja na Syria pamoja na Iran, wote katika maeneo hayo yalikuwa ni tawala hiyo.
So Quirinius was like a ruler of that province.
Kwa hiyo Kirenio alikuwa ni mtawala wa huo mkoa wa kitawala.
And the third ruler to be mentioned
Na mtawala wa tatu ambaye ametajwa
is King David. King David is mentioned here
huyu ametajwa Mfalme Daudi ambaye ametajwa hapa pia.
because I think the reason he is mentioned was to show the prophetic significance of the birth of Jesus.
Nafikiri kwa nini jina hili limetajwa na la Mfalme Daudi ni kwa ajili ya kuonesha dhana ya kinabii ambayo ipo katika kuzaliwa kwa Yesu.
Because Joseph is mentioned, but he is not given an emphasis that he deserves. So he's quickly mentioned, and then David was mentioned.
Kwa sababu tunamuona Yusufu akitajwa hapa, lakini hatujapata taarifa nyingi na hakuna msisitizo juu yake, lakini tunaona amerukwa haraka na ametajwa Mfalme Daudi.
Yeah, and then the final ruler to be mentioned, he's not even mentioned as a ruler. In this portion, he is not mentioned as a ruler.
Na mtawala mwingine ambaye ni wanne ambaye kimsingi hajatajwa hapa
Is this little boy
ni huyu kijana au mvulana mdogo
who has just been born
ambaye ndio tu amezaliwa
and wrapped in a swaddling cloth.
na amevikwa na visepe.
That is how the word protocol of kingdom follows.
Na hivyo ndivyo ambavyo itifaki ya tawala za kidunia inapaswa kufuata.
You start with the greater, and then you come to the smallest.
Unaanzia itifaki ya mtu wa juu na kuja chini.
You start with presidents and then prime ministers, and then you come to up until to the little, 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 little ones.
Unaanzia rais, makamu, waziri mkuu mpaka unakuja hao chini kabisa.
And in this context, you see that that protocol is being followed.
Na katika vifungu hivi unaona kabisa hii itifaki imezingatiwa.
Caesar,
Kaisari, Kirenio,
Quirinius,
Daudi.
And then the little boy
Na tunaona kijana huyu mdogo kabisa ndo amezaliwa
wrapped in a swaddling cloth
akiwa amevikwa na visebe
and laid in a manger.
na amelazwa katika holi la ng'ombe.
But look at the godly kingdom protocol.
Lakini hebu angalia itifaki ya kimungu.
We are told in the book of Matthew chapter 18 verse 4
Tunaona katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 4,
that whoever is little, just like this little boy,
hapo tunamwona Yesu anasema yeyote ambaye ni mdogo katika wadogo hawa
is the greatest in the kingdom.
ni mkuu katika ufalme wa Mungu.
And when we know, as we know today,
Na tunajua kama tunavyofahamu leo,
we see that this protocol actually was on the opposite side.
kimsingi hii itifaki ilikuwa katika upande wa pili.
The little boy that has just been born and wrapped in swaddling clothes
Mvulana mdogo ambaye ndo tu amezaliwa amevikwa na nguo za kitoto.
is not just a little boy,
Sio kwamba tu ni mtoto mdogo, lakini ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana.
is the King of Kings, is the Lord of Lords, actually is the Son of God.
Kimsingi ni mwana wa Mungu.
You see the opposite protocol between the world and the kingdom.
Hebu angalia utofauti hapo kinyume uliopo kati ya itifaki ya kidunia na kimungu.
And who is the smallest according to the kingdom of God in this text that we have just?
Kimsingi unadhani ni nani ni mdogo katika miongoni mwa hao ambao wametajwa katika vifungu hivi?
Is Caesar Augustus. Caesar Augustus, even with all this glory that he has,
Kimsingi ni huyu Kaisari Augusto ambaye pamoja na hii mamlaka yote alionayo kidunia ni mdogo sana.
is just the smallest. So that was a hint that I just wanted to introduce.
Hiyo ni dondoo fupi tu ambayo nitamani kuiweka kabla tujaenda mbali.
But what I really want to emphasize on very strongly today
Lakini kila ambacho ningetamani kuwekea msisitizo katika neno la leo
is not about this protocol, how it has been turned vice versa.
si katika hii itifaki ambayo tunaona imegeuzwa,
Yeah, but rather on the manner by which Christ was born.
lakini katika namna ambayo Kristo alizaliwa.
We are told that Caesar Augustus ordered the whole world to be counted,
Tunaambiwa kwamba huyu Kaisari Augusto alitoa amri ya watu wote wahesabiwe duniani
to be registered.
ili kwamba waandikishwe,
And then they had to be registered on their ethnicities, on their place of domiciles.
na walipaswa waandikwe katika maeneo yao ya asili ambayo ndio asili yao.
And then we are told that Joseph and his betrothed wife Mary,
Na tunaona Yusufu na huyu mke ambaye alikuwa amemposa
they had also to go to Bethlehem because that was their place of domicile,
walipaswa waelekee nao Yerusalemu, Bethlehem ambako ndiko maeneo yao ya asili,
so that they could be registered.
ili kwamba waweze kuandikishwa.
And we are also told that Mary was in her last trimester of pregnancy.
Na tunaambiwa kwamba huyu Mariamu alikuwa katika theluthi ya mwisho au nyakati alikuwa amekaribia kujifungua.
And so when they were there in Bethlehem,
Na hivyo walikuwa pale Bethlehem
the moment to deliver arrived, for Mary to deliver arrived.
na muda wa kujifungua ukawa umewadia.
And they presumably looked for some place, for some rest houses by which they could find a comfortable resting place for and a private one, so that the Mary could deliver.
Kimsingi hapa tunafikiri kwamba alitafuta eneo zuri ambalo lingeweza kufaa ili kwamba aweze kupata ile kujifungua eneo ambalo limetengwa.
You could imagine a woman who is frail, in labor,
Unaweza sasa ukatafakari mwanamke ambaye ana utungu wa mimba
looking for a room to deliver,
akitafuta chumba na nafasi ya kujifungulia,
looking for a private place to deliver,
akitafuta eneo ambalo limetengwa la usiri kidogo la kujifungua,
a settled one to deliver,
sehemu ambayo ni mahususi kwa ajili ya kujifungua,
where she could get extra care for her to deliver.
ambapo angepata pia huduma ya ziada.
She looked, she looked. I don't know if she had helpers around her.
Kimsingi aliangalia angalia, hatujui kama alikuwa na wasaidizi pembeni,
We don't know if she had a midwife around her.
hatujui kama kulikuwa na mkunga pia maeneo hayo.
We don't know all the circumstances. We are told that they didn't find a room.
Kimsingi hatujui kwa kiusahihi zaidi juu ya muktadha huo, lakini tunaambiwa kwamba hakupatikana nafasi katika nyumba.
And now when I was reading this text,
Na sasa nilipokuwa nasoma maandiko haya,
I am speculating. I am trying to speculate as to the natural reasons as to why Mary missed a room.
nikawa najaribu kutafakari tu na kufikiria na kuweza kuhisi sababu ambazo zinaweza kupelekea Mariamu akose nafasi,
Very natural reasons.
sababu za kiasili tu,
Yeah, sababu za kawaida kabisa ambazo tunaweza tukasema kwamba alikosa chumba kwa sababu hii.
just legal reason that you would tell that she missed a room for this or that.
Yeah. And we will turn these natural reasons
Na sasa tunaweza kuzigeuza hii sababu za kawaida
into actual spiritual reasons.
katika muktadha wa kiroho,
And they will help us understand that God was doing something great with these circumstances
na hizi zinaweza kutusaidia kuelewa kwamba Mungu alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana katika muktadha huu.
to give us the glimpses of His grace.
Ni kutupa kama jicho, kutupa dokezo au fununu kidogo juu ya neema,
Fununu, fununu of His grace, His abundant grace.
juu ya utele wa neema yake.
So the title of this sermon today, if I haven't already told you,
Hivyo kichwa cha neno la leo, kama nilikuwa sijawaambia,
are the glimpses of grace.
ni fununu ya neema.
The glimpses, the beginnings, the roots of grace.
Ni tuseme ni mizizi au fununu ya dondoo kidogo,
Fununu, fununu, don't know. A little bit of grace.
dondoo kidogo ya neema.
Because grace is this extraordinary favor that God gives to humankind.
Unajua neema ni hii upendeleo usio wa kifani ambao Mungu ametupa.
And I just want you to use this, the next 15 minutes, just to highlight about what God was doing in the humanity.
Hivyo tunataka tumie kama dakika 15 zijazo ili kuonesha kwa ufupi kile ambacho Mungu alikuwa anafanya katika asili ya wanadamu.
And you can follow me as to the natural reasons.
Na unaweza ukanifuatilia juu ya hii sababu za kawaida kabisa.
The first reason that straight come in my mind
Na sababu ya kwanza ambayo ilikuja haraka sana katika fikra zangu,
is that the reason these guys, the Mary and the Joseph, really found no room
sababu ambayo ilipelekea Mariamu na Yusufu wasipate nafasi,
was because the rooms were already full.
kwa sababu vyumba vilikuwa vimejaa.
Remember, it was the census. It was during the census.
Kumbuka ilikuwa ni nyakati za sensa ya uhesabuji watu,
And all the people had to migrate to their place of domicile.
na watu walikuwa wanaondoka maeneo mbalimbali ambako wanafanyia shughuli zao na kurudi katika asili zao.
It is just like during the Christmas season,
Ni kama kipindi cha Krismasi hivi, mwisho wa mwaka,
when all the people from Kilimanjaro had to migrate from Iringa, Dar es Salaam, Mbeya, all over, and they go, and they go, and they go,
ambapo tunaona mfano Wachaga wanatoka mikoa mbalimbali kurudi kwa Kilimanjaro na wanaenda maeneo yao asili ya makazi yao.
and they go to the place of domicile. Will there be a room in Kilimanjaro?
Hivi kutakuwa na nafasi huko kwenye hata nyumba za wageni huko Moshi na Kilimanjaro?
In the rest houses in Kilimanjaro, will there be rooms? No rooms.
Hakutakuwa na chumba,
Because people have gotten there first.
kwa sababu wameenda kule
And the room were full, occupied with people.
na vyumba vyote vimejaa watu hawa.
That reason makes sense, right?
Hiyo sababu nadhani inaleta maana fulani,
We agree that that reason makes sense. But if it doesn't make sense to you,
na kama pengine haileti maana kwako,
there might be a second reason.
lakini unaweza kuwa na sababu nyingine ya pili.
The second reason might be the rooms were too expensive. They were there, but they were too expensive.
Sababu ya pili kwamba pengine vyumba vilikuwa pale, lakini vilikuwa vya gharama sana,
And maybe Mary and Joseph were too poor to afford a room that is so expensive.
na pengine Mariamu na Yusufu walikuwa maskini kiasi cha kuweza kutomudu hizo gharama.
But you know what?
Lakini unajua nini?
Usually when the rooms are in high demand,
Unajua vyumba vinapokuwa katika uhitaji mwingi,
this is the principle of economics anyway.
hii sasa ni kanuni ya kiuchumi.
When the demand is too high, there is an inflation of the price.
Uhitaji unapokuwa mkubwa, kunakuwa na mfumuko wa bei.
And the room that was supposed to be just 50K,
Na ile chumba ambacho kinaweza kuwa cha 50,000
and now it turns out to be 200K.
kinaweza kuwa 250,000.
You and I cannot afford.
Wewe na mimi hatuwezi tukamudu hiyo.
You can imagine that Mary probably could not have afforded that.
Na sisi tunafikiri kwamba Mariamu wa pengine hawakuweza kumudu hiyo gharama.
Does that reason make sense to you?
Je, hiyo sababu inaweza ikaweka inaleta maana yote kwako?
Maybe yes, maybe not.
Pengine hapana.
The third reason.
Hebu tuende sababu ya tatu.
Maybe the rest houses
Yamkini hizi nyumba za wageni
are not for pregnant people.
hazikuwa kwa ajili ya watu wenye ujauzito.
A pregnant person has to go to the clinic.
Huyu mtu mwenye mjamzito hapaswa aende huko kliniki.
We don't want to turn the rest houses where all the guys are coming up with their luggages
Hatutaki kubadilisha vyumba vya wageni ambapo watu mbalimbali wanakuja mizigo yao kuwa kliniki.
to become clinics. Because the clinic are with all these delivering moms crying out loud,
Unajua hizi kliniki huwa zinakuwa na hawa mama wanajifungua wanalialia sana.
and the babies that have just been delivered crying out loud.
Na watu vitoto ambao vimezaliwa vichanga vinalialia pia.
That will make uncomfortable noise for other rest houses.
Hivyo vitaleta usumbufu kwa wateja wengine.
And so the receptionist might have said, oh, we don't want you, we don't want all these complications of a baby, of the baby.
Kwa hiyo hawa watu ambao ni wa mapokezi kwa hizi nyumba za biashara za wageni wanaweza kusema hapana, hatutaki usumbufu kwa wateja wetu.
Maybe the rooms were there, maybe the rooms were there.
Pengine vyumba vilikuwepo.
But would you give a pregnant mother who is in labor a room?
Hivi unaweza kumpa chumba cha wageni cha kulalia huyu mama ambaye ana utungu wa mimba kwenye nyumba yako ya wageni ya biashara?
Do you have a nurse in your rest house?
Je, una muuguzi katika hiyo nyumba yako ya wageni?
What if something serious happens and the mama is there?
Guest?
Are you going to be answer? Are you going to be ready to answer to the government with all the issues that may arise?
Vipi jambo la kidharura likitokea juu ya huyu mama, hauna mtu wa kutoa huduma? Je, utakuwa tayari kuwajibika kwa serikali?
So the receptionist might have said, no, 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 there is no room for you.
Kwa pengine hawa watu wa mapokezi kwenye hizi nyumba za biashara za wageni wanaweza kusema hapana, hakuna nafasi kwa ajili yako.
Maybe all those reasons doesn't make sense.
Pengine hizo sababu pia haileti maana yoyote kwako.
Maybe there might be a fourth reason that these guys, the receptionists, when they saw Mary,
Pengine kuna sababu hii ya nne sasa, kwamba pengine hawa watu wa mapokezi walipomuona Mariam
they were not empathetic enough to see her as a human being
hawakuwa na huruma kiasi cha kutosha kumuona kama ni binadamu ambaye anahitaji msaada,
who needs help, and that the creature in the womb is also human
na kwamba pia kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo pia nacho ni binadamu
who needs to be taken care of.
ambaye pia anahitaji huduma.
And so Mary,
Na hivyo Mariam
with her labor,
na akiwa na utungu
was refused a room.
akakatazwa chumba,
Was refused a room. God is knocking at this particular door.
akakatazwa chumba huku akagonga namna hii,
Oh, oh.
analia namna hiyo
With her belly protruded like this.
akiwa na mtoto tumbo limetuna hivi.
Oh, looking for a place, comfortable place.
Hebu naomba nitafute eneo ambalo ni zuri, pengine akiwa anagonga namna hii kwa nyumba hii ya wageni.
Knocking at this rest house. Oh, my God.
Mungu wangu,
Up until he raised up her head
mpaka akanyanyua kichwa chake
and strengthened herself in the Lord.
na akajikaza katika Bwana
And then looked, looked, looked straight.
na akaangalia moja kwa moja
And saw a shelter.
na akaona makazi,
A shelter. A shelter.
sehemu ya malazi, kachumba, kajumba.
Kajumba. A kajumba, kajumba. A shelter.
Akaona kajumba,
And the midwives around her, maybe they were there.
labda hao wakunga akiwa pale akiwa bado anajikaza namna hii,
Oh, with her baby already in labor.
na akiwa mtoto akiwa tayari na utungu, na akasema
And he said, please, Mary, Mary, we see the shelter there.
na akamwambia Mariam, tunaona pale kajumba, Tunaangalia kajumba pale,
We see the shelter there. Can you go? Can you go?
unaweza ukaenda tafadhali?
And she saw an opportunity where there was no opportunity.
Na akaona pale fursa ambapo hakukuwa na fursa,
And the Holy Spirit strengthened her and said, go, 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 go.
na Roho Mtakatifu akamtia nguvu, akamwambia nenda, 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 nenda.
And there,
Na akiwa pale na pale akajifungua mtoto,
she delivered a baby. And the baby, it turns out,
na mtoto akatoka.
was a bouncing baby boy.
Alikuwa ni mtoto mwenye nguvu, na akazungushwa katika zile nguo ambazo zinaita visepe,
And they wrapped him in a swaddling cloth and laid him in a manger.
na akamlaza katika holi la ng'ombe.
And it turns out
Na sasa ikatokea kwamba
that Mary,
Mariamu
with her little kid,
akiwa na kitoto kichanga
they did not find a room everywhere,
hawakupata nafasi yote ile,
but they found a room
lakini walipata
in the animal shelter.
katika holi la mnyama.
And what was going on in the spiritual,
Je, ni kitu gani kwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho?
in the spirit, in the world.
Katika ulimwengu wa roho.
I am going to tell you that all these reasons
Naenda kukwambia kwamba hizi sababu zote
were not an accident.
hazikuwa zikiajali ajali tu, zilikuwa ni zimepangwa mahususi kabisa na Mungu mwenyewe Mwenyezi, kwa sababu Mungu wetu
They were planned by the Almighty. Because our God is this so powerful planner,
ni huyu mtu mwenye mipango mzuri sana,
and he is trying to highlight,
na anapenda kuiweka, kuionesha
kuonyesha the glimpses of grace.
kwa fununu za neema.
The reason number one,
Sababu ya kwanza,
if the rooms were full of people,
kama nyumba zilikuwa zimejaa watu,
if the rooms were full of people,
kama nyumba zilikuwa zimejaa watu,
it was not an accident.
hiyo haikuwa sababu tu imejitokeza tu kwa bahati.
The reason the rooms were full of people
Sababu ambayo kwa nini vyumba vilikuwa vimejaa watu,
is so that you and me can have a comfortable place.
ili kwamba mimi na wewe tuwe na eneo ambalo ni zuri la utulivu.
When Jesus is laid in a manger.
Wakati Yesu akiwa amelazwa kwenye holi la ng'ombe.
So instead of the Son of God to occupy the comfortable places in the room,
Kwa hiyo badala ya huyu mwana wa Mungu kulazwa katika eneo la utulivu,
he was denied those comfortable places.
yeye alikatazwa, alinyimwa hiyo fursa,
So you and I can have a comfort
ili kwamba mimi na wewe tuwe katika utulivu kupitia neema ya Mungu.
through the grace of God. And you know what? After the boy had grown up,
Na unaona, unajua, angalia sasa, huyu kijana akakua,
and when Jesus had already started preaching,
na alipoanza kuhubiri,
he was not ashamed to proclaim loudly.
na hakuwa mtu wa kusita kutangaza kwa sauti kabisa.
In the book of Matthew chapter 11 verse 28,
Katika kile kitabu cha Mathayo 11:28,
that come unto me, all you who are weary
njooni kwangu ninyi nyote wote ambao mmechoka
and overburdened,
na mmejazwa na hii mizigo,
so that I can give you a rest.
ili kwamba niwape pumziko.
You know why he is capable of giving us a rest?
Unajua kwa nini ana uwezo wa kutupa pumziko?
It's because the rooms, the rooms, the rooms are there in him.
Kwa sababu vyumba vipo katika yeye.
He is denying himself so that you can have a room of a comfort.
Yeye mwenyewe anakatazwa ili kwamba wewe upate nafasi, ili upate tulizo.
That's why the psalmist is saying
Ndio maana mtu wa Zaburi anasema
that the Lord is my refuge,
kwamba Bwana ni kimbilio langu, ni makazi yangu, ni ngome yangu.
is my shelter, is my fortress. And he is doing so, he's comfortably proclaiming so
Na bado anakiri hiyo mbele za watu sasa
through his self-sacrifice.
kupitia hii sadaka yake ya kuteketezwa.
What a good parent we have in Jesus.
Je, ni mzazi mzuri kiasi gani tuliye naye katika Kristo?
What a good care we have in Jesus.
Ni huduma gani nzuri ambayo tunayo katika Kristo?
The grace of the Lord manifested himself at the beginning.
Neema ya Mungu inadhihirika ndani yake tangia mwanzo.
He denied himself.
Alikatazwa au alikosa mwenyewe pekee
He denied himself of
Kwamba sisi tupate tulizo.
Maybe this doesn't make sense to you.
Pengine hii haitoi maana kwako,
Because you feel like I am not living in a comfort.
kwa sababu unadhani kwamba mbona siishi katika utulivu.
But I can tell you, proclaim, it is your right
Lakini nakwambia hebu kiri kuanzia sasa, kwa sababu ni haki yako kwamba unahitaji utulizo,
that you need a comfort. Because God, it is your plan that I can have a comfort.
kwamba kwa sababu ni mpango wa Mungu kwamba uwe na utulivu.
The reason you don't feel like you have a comfort,
Sababu ambayo inakufanya usione kama upo katika utulivu
it feels like you are working hard for you to get a comfort.
ni vile ambavyo unaona kwamba unafanya kazi, unafanya kwa juhudi sana ili uweze kupata utulivu.
You see, when you are working hard to get something,
Lakini unapokuwa unafanya kazi kwa bidii na nguvu kupata kitu,
you understand there is no grace there. There is no grace. There is no grace.
unatambua kwamba pengine hakuna neema katika hilo.
You see, the reason, the grace, the way we grab grace
Lakini namna ambavyo tunaweza kuishika hiyo neema ni kwa kukiri na kutambua
is to appreciate what God did for us from the beginning.
kile ambacho Mungu alifanya tangu hapo mwanzo,
And then cling, Lord, I want this to be part of me. I want this to be part of me.
na ukiri sasa kwamba useme kwa kinywa chako kwamba nataka hii iwe changu,
I don't feel like this is already yet for me.
na useme pengine sijisikii kuona kama tayari ninacho hichi kitu,
Grace, just demand.
lakini nahitaji kukiomba na kukishikilia na kung'ang'ania.
Grab grace, grab grace, grab grace. The grace of comfort
Neema ya utulivu
at the expense of Jesus.
katika gharama ya Kristo.
Yes. Then, maybe these guys were poor.
Yamkini hao watu walikuwa maskini,
Maybe they couldn't afford the room.
yamkini hawakuweza kumudu gharama za chumba, lakini maandiko yanatuambia
But the Bible says, but the Bible tells us that he was made poor.
kwamba alikuwa maskini,
He was deliberately made poor
alikuwa makusudi kabisa aonekane maskini, ili kwamba kupitia yeye
so that through him we can be made rich
tufanyike kuwa matajiri kupitia neema yake.
through his grace. By his grace he was made poor
Kwa neema yake alifanywa maskini
so that we could be rich.
ili kwamba sisi tuwe matajiri.
Maybe you are not ready to, you don't feel like you are rich yet.
Pengine hujioni kama wewe ni tajiri tayari,
Yeah, it's your right to be rich.
lakini ni haki yako kujiona.
That's why I encourage people to be rich.
Ndio maana mimi huwa nahamasisha watu sana kuwa matajiri,
That's why I really feel like we are not rich because we are not having an attitude of rich people.
na nadhani kwamba hatupo matajiri kwa sababu hatunakosa huo mtazamo wa kuwa matajiri.
It's like we are working hard to be rich.
Ni kama tunafanya kwa juhudi sana ili tuweze kwa masumbuko sana tuwe matajiri,
And somehow we are manipulated by the religious system
na kwa namna fulani mifumo ya kidini inatugeuza geuza namna fulani hivi,
and saying that you can do, if you want to get rich, do this, do this, do this, do this.
na wakati mwingine tunaambiwa ukitaka kuwa matajiri kuwa hivi, kuwa fanya hivi, fanya hivi.
But to be rich is our right.
Lakini kuwa tajiri ni haki yetu, ni neema yetu.
It is our grace. The grace of the Lord has been poured all over the world
Neema ya Mungu imefunuliwa kwetu sisi sote
so we can be rich at the expense of Jesus.
ili kwamba tuwe matajiri kwa gharama ya sadaka ya Kristo.
But maybe people did not want all these complications of pregnancy in their rooms.
Yamkini watu hawa hawakutaka masumbufu haya ya mtu mwenye ujauzito kwenye vyumba vyao,
So when they saw Mary,
na pengine walipomuona Mariamu
they rejected him. They rejected her.
walimkataa,
But they did not reject Mary.
lakini hawakumkataa.
They rejected Jesus.
Walimkataa Yesu, walimdharau Yesu.
They despised Jesus. They were not rejecting a woman.
Hawakuwa wanamdharau huyu mwanamke,
They were rejecting a baby in the womb.
walikuwa wanamkataa huyu mtoto aliyekuwa amembeba ndani ya tumbo lake.
And you know what?
Unajua kwa nini?
The Bible prophesied earlier in the book of Isaiah.
Unajua Biblia ilitabiri hii kitu kwenye kile kitabu cha Isaya huko miaka mingi huko nyuma.
From Isaiah chapter 53 verse 3,
Kile kitabu cha Isaya 53 kuanzia ile aya ya 3
that he was despised.
kwamba alikataliwa, alidharauliwa.
He is despised and rejected by men.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Why? Why he was despised and rejected by men?
Kwa nini alidharauliwa na kukataliwa na watu?
So that you and I can be respected.
Ili kwamba mimi na wewe tuheshimike.
So you and I can have a respect.
Ili kwamba mimi Tupate hiyo heshima.
And you can imagine that people today do have respect.
Na unaweza ukaona sasa kwamba leo watu wanapata heshima.
Even me, I am respected now.
Hata mimi hapa naheshimika.
I know you give me this respect.
Ninajua mnanipa hii heshima.
That you see, you are an assistant pastor.
Unajua mnaweza kuambia heshima kwa sababu huyu wewe ni msaidizi wa mchungaji.
Pastor Ishengoma.
Mchungaji Ishengoma.
I hear this a lot in town. Pastor Ishengoma.
Nikiwa napita huko mjini nasikia sana hii mchungaji Ishengoma, mchungaji.
That is a big respect.
Hiyo ni heshima kubwa sana.
That is a big respect.
Hiyo ni heshima kubwa sana.
That is a big respect.
Hiyo ni heshima kuu sana.
But at the expense of Jesus being rejected
Lakini kwa gharama ya huyu Kristo ambaye alidharauliwa na watu, tunapata hii heshima.
by men. And we get this respect. Even you, Sounds of Hope, when you are on the pulpit,
Hata ninyi Sauti ya Tumaini, mnapokuwa katika madhabahu,
we respect you.
tunawaheshimu sana.
We don't want to mess up with you.
Hatuhitaji kuchanganya juu yenu.
We honor your sacrifice when you are here.
Tunawaheshimu sana kwa sadaka zenu,
We respect what you do.
kwa kile ambacho mnakifanya.
We know you wake up early in the morning.
Tunajua mnaamka mapema asubuhi, alfajiri,
It's sometimes chilly,
na wakati mwingine ni baridi au wakati mwingine inanyesha nyesha,
sometimes rainy, and you come and praise the Lord and worship you.
na mnasogea hapa mapema kwa ajili ya kusifu na kuabudu.
Sometimes with no filled spaces.
Wakati mwingine nafasi zikiwa tupu, tunaheshimu sana.
We respect you for that. But the respect we give you, it is at the expense of Jesus.
Lakini heshima tunawapatia ni kwa sababu ya Kristo.
Even you, all the guys who are listening to me,
Hata wote ambao wananisikiliza hapa tunakuwa tunaheshimu pia,
we respect you because we know it is no small thing.
kwa sababu tunajua si jambo dogo.
There are a lot of churches around.
Kuna makanisa mengi sana huko.
Why did you choose to come here to listen to this black boy
Kwa nini umechagua kuwepo hapa kumsikia huyu kijana mweusi
who sometimes doesn't make sense?
ambaye wakati mwingine hata haeleweki,
But somehow you just humble yourself and listen.
lakini mnajinyenyekeza na mnasikiliza?
You respect your sacrifice.
Hiyo ni heshima na tunawaheshimu sana kwa majitoleo haya.
But that respect that you get is at the expense of Jesus.
Lakini hiyo heshima unayoipata ni kwa gharama ya Yesu Kristo.
Jesus was rejected so we can be respected.
Yesu alikataliwa ili tukubaliwe,
And I have just spoken the respect just in the context of what I and you interact with.
na hii heshima ipo katika muktadha ambao tunahusiana.
Yes, the little bit that I know you and you know me.
Ni kwa hii ufupi tu ambao tunafahamiana kwa uchache na wewe unanifahamu.
But I know some of you are respected around by other people.
Lakini najua baadhi yenu pia mnaheshimika sana na watu wengine huko.
You are doctors, you are doctors, you are respected in your places.
Wengine ni matabibu na madaktari, mnaheshimika huko kazini.
You are teachers, you are respected.
Ni walimu, mnaheshimika huko.
You are students, and you are respected.
Ni wanafunzi na mnaheshimika.
You see, when the daladala and the bajaji comes in,
Unajua hizi daladala zinakuwa zinapita na bajaji zinapopita, tunapolipa sisi shilingi 500,
while we pay 500, you pay 200.
lakini ninyi mnalazimika tu kulipa 200.
It is a respect at your level.
Hiyo ni heshima kwa ngazi yenu, hiyo ni heshima kubwa.
It is a respect. There is some kind of order and the civility around kids and the students and everything like that.
Kuna namna fulani ya uwajibikaji ambao tupo kwa ajili kuwajibika kwa ajili yao.
It may not be enough.
Pengine hiyo haitoshi.
It may not be sufficient level of respect.
Pengine haitoshi kwa heshima mlionayo.
But it is some respect.
Lakini hiyo ni heshima, ni heshima kidogo.
A little bit of a respect. It came at the expense of Jesus.
Ilikuja kwa gharama Yesu Kristo.
While you are respected as a child, but Jesus was rejected as a child.
Na unaheshimika kama mtoto, lakini Yesu akiwa mtoto hakupata heshima.
You see? So we can have respect.
Unaona? Hivyo tunapata hiyo heshima.
Maybe the reason the receptionist refused Jesus and denied Mary a room might be
Pengine hawa watu wa mapokezi walimkataa Mariamu na kukataa Yesu asipate chumba. Sababu inaweza ikawa
that they did not see Mary and the baby that she was carrying as a human.
Pengine hawakumuona kama Mariamu alikuwa amebeba huyu mtoto.
Maybe they saw Jesus as some animal, because it is the animal that we don't value.
Pengine walimuona huyu mtoto aliyekuwa tumboni Yesu kama mnyama tu. Unajua ni mnyama ambaye hapewi heshima sana.
But if they saw Jesus like so,
Lakini kama walimuona Yesu kama kwa jicho hilo,
it was not an accident.
haikuwa kwa kibahati tu.
That's why Jesus was given his rightful place to be born
Ndio maana alipewa eneo mahususi ambalo linamfaa
in the animal shelter.
katika makazi ya mnyama.
Jesus as a human was made an animal.
Yesu kama binadamu akapewa heshima ya wanyama.
Actually, not an animal, but a lamb.
Kimsingi sio mnyama, lakini ni mwana-kondoo.
A lamb to be slain.
Mwana-kondoo ambaye atapaswa kuchinjwa.
A lamb to be slaughtered.
Mwana-kondoo ambaye atapaswa kuchinjwa.
Are the lambs born in the clinic?
Hivi mwana-kondoo anazaliwa krini?
Where are the lambs born?
Hivi mwana-kondoo anazaliwa wapi?
In the animal shelter. That is their rightful place.
Katika makazi ya vijumba vya wanyama.
And that's why John,
Na hii ndio maana Yohana katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza katika ule mstari wa 29
in chapter 1, verse 29, when John the Baptist saw Jesus coming,
ambapo Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu akija
he pointed the finger at him.
akanyoshea kidole hivi.
While other people were coming
Wakati watu wengine walipokuwa wanakuja kwamba waje kubatizwa na huyu Yohana Mbatizaji,
to be baptized by John the Baptist, John pointed the finger at the animal that was coming.
Yohana akamnyoshea kidole yule mnyama aliyekuwa anakuja,
Behold the Lamb of God. Behold the Lamb of God
tazama mwana-kondoo wa Mungu
who takes away the sins of humanity, who takes away the sins of the world.
aichukuae dhambi za ulimwengu, aichukuae dhambi za ulimwengu.
And this was not the first time Jesus was slain.
Na hii sio mara ya kwanza ambapo Yesu
In the book of Genesis,
alisulubishwa. Katika kitabu cha Mwanzo
an animal was slain
wa mnyama alikuwa akichinjwa
to cover for the nudity of Adam and Eve.
kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya asili ya Adamu.
Actually, here is how it goes.
Kimsingi hivi ndivyo ilivyokuwa.
Adam and Eve sinned.
Adamu na Hawa walitenda dhambi.
They were naked from day one,
Walikuwa watupu tangia siku ya kwanza.
but they did not know that they were nude.
Hawakujua kama walikuwa ni wako uchi.
But when they ate the apple, we say the apple, right?
Kimsingi walipokula ile tunda ambalo kimsingi watu wanaita ni apple, sijui lilikuwa ni tunda gani,
I don't know what the fruit it was. But they ate something. They ate something.
lakini walikula kitu fulani,
And once they ate something, and then they found out, like, oh, we are naked.
na walipokula tu mara wakajikuta wakajitambua wako uchi.
Oh, we are naked.
Oh, hivi kumbe tuko uchi.
And God, to cover for their sins,
Lakini ili kwamba Mungu afunike dhambi zao,
to cover for their shame,
ili kwamba afunike kwa hiyo aibu yao,
he took the skin of an animal.
akachukua ile ngozi ya mnyama.
What do you think that animal was?
Unadhani huyo mnyama alikuwa ni nani?
A lamb that was slain before,
Huyu ni yule mwanakondoo aliyechinjwa,
and the lamb that was slain after,
na yule mwanakondoo ambaye alichinjwa hata hapo baadaye
to cover for the nudity here.
kwa ajili ya kufunika huo uchi hapa.
So you see, you are not perfect.
Umeona sasa, haupo mkamilifu,
Your sins are covered.
lakini kwamba ni vile tu kwamba dhambi zako zimefunikwa.
So stop looking for perfection.
Hivyo achana kabisa kusumbuka na utimilifu kwamba ukamilike.
Just God covered you from day one. So when Jesus died at the cross,
Mungu alifunika tangia siku ya kwanza pale ambapo Yesu alifia pale msalabani.
that day God covered your sins.
Hiyo siku Mungu alifunika dhambi zako.
Do you know the meaning of covering?
Hivi unajua maana ya kufunikwa?
Cover means Sitiri.
Kusitiri.
Maana ya kusitiri ni kwamba wewe hapo una madudu kibao. Okay?
Maana
Yaani wewe hapo una madudu kibao yamefunikwa.
kibao. You are full of flaws but they are covered.
Yeah, they are covered. They are covered. No one should. That's why Apostle Paul is saying,
Ndio maana Mtume Paulo anasema
all have been short of God's glory.
wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu,
They are counted righteous
lakini wamehesabika kuwa wenye haki
through the grace of our Lord Jesus Christ.
kupitia neema ya huyu Yesu Kristo.
The grace that covers you
Neema ambayo inatufunika,
is making the things that should be visible
inafanya hizi dhambi ambazo zingeweza kuonekana zisionekane,
invisible. So when God looks at you,
ili kwamba Mungu anapokutazama
he doesn't see you.
hakuoni wewe, anaona Kristo, anamuona Kristo.
He sees Jesus. He sees Jesus. That's why it is very important. That's why it is very important to believe in Jesus Christ.
Ndio maana ni muhimu sana kuamini katika Yesu Kristo.
That's why there are a lot of things. I will not, even for a single day, say that you have to be holy.
Kimsingi ndio maana hata siku moja sitathubutu kusema kwamba wewe unapaswa kuwa mtakatifu, kwa sababu huwezi ukawa mtakatifu.
Because you cannot be holy. You cannot be holy.
Kimsingi huwezi ukawa mtakatifu.
But one thing I will do,
Lakini kitu kimoja ambacho nitakifanya
and over and over again, is for you to find cover in Jesus.
na tena na tena na tena mara kwa mara ni kwako wewe, ni kutafuta sitara katika Yesu Kristo,
To find cover in Jesus.
ni kutafuta hii sitara katika Yesu Kristo.
That's why you have to learn a lot about Jesus.
Ndio maana unapaswa kujifunza sana juu ya Yesu Kristo.
That's why you have to think a lot about Jesus.
Ndio maana unapaswa kufikiri sana juu ya Yesu Kristo.
When you think at the sacrifice that Jesus made,
Ukijaribu kufikiria hii dhabihu ambayo Yesu alitoa,
when you think at the sacrifice so that you can be covered,
ukitafakari hii dhabihu ambayo alitoa ili kwamba wewe ufunikwe,
will you afford to mess up with Jesus?
hivi utathubutu kweli kujichanganya?
Will you afford to mess up with Jesus?
Je, utathubutu kweli kujichanganya na Yesu Kristo?
Now, the reason you are keeping falling again and again and again
Sababu ambayo unaanguka mara tena na tena
in your flaws and flaws,
katika madudu yako au katika mapungufu yako
you are thinking that you are going to do that on your own.
ni kwa sababu unafikiri kwamba unapaswa kuifanya hiyo wewe peke yako kwa nguvu zako.
So the reason is some religions, for example,
Kimsingi sababu ni baadhi ya dini
they will take the boys this side.
watachukua vijana wa kiume upande huu, watakaa hapa,
They will sit here. And then the girls, they will sit this side.
na wale mabinti watakaa upande huu,
Because they are trying to work hard to minimize the contact between the boys and the girls.
kwa sababu wanajaribu kufanya juhudi sana kupunguza hiyo mwingiliano.
They are working hard. They are working hard to be righteous.
Wanafanya kazi, tumia nguvu kubwa kuwa wenye haki.
If you want to work hard to be righteous,
Lakini ikiwa unataka kufanya kazi, kuongeza bidii kuwa mwenye haki, nenda msalabani, nenda msalabani, nenda kwa msalabani.
go to the cross. Go to the cross yourself. Go to the cross. Jesus did this for you so you can be free.
Yesu alifanya hili ili kwamba uwe na uhuru.
So you can be free. Now, the freedom is not something that comes like, okay, you are born again today, and then all of a sudden, oh, you were a smoker, now you are no smoker.
Ujue uhuru hauji kwa siku moja. Unajua sasa uhuru sio kitu unachokuja siku moja kwamba ulikuwa unavuta sigara au ulikuwa unatenda dhambi hii au ile.
It is. That's why the pastor encourages to learn, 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 learn the word of God, the word of God.
Ndio maana mchungaji anasisitiza sana tujifunze na kujifunza kila mara,
So when you deeply understand about the beauty and the grace and the power that is in Jesus Christ,
ili kwamba tujue kwa kina na kwa uzuri na kwa mapana ya neema ambayo ipo katika Kristo Yesu.
all the chains are broken. All the chains are broken.
Minyororo yote imevunjwa, minyororo ya dhambi.
The chains of sins. It's like a grease. It's like this grease on the raft. On The rust of the iron.
Kimsingi ni kama ile mafuta ambayo yanawekwa juu ya chuma.
All the pieces start to align together.
Vyuma vimeanza sasa kukaa, vitu vyote vinaanza sasa kuwa na maana.
All things start to make sense. And then you see somebody who is having flaws.
Na unaweza kuangalia yule mtu ambaye pengine anaonekana hana hayo madhaifu.
Unamwona mtu ana vidhaifu fulani fulani.
Exactly.
Yeah, and then you say, okay, by the grace of God,
Lakini ukimtazama unasema kwa neema ya Mungu,
God will straighten her up.
Mungu atamnyoosha huyo.
Mungu atamnyosha. Okay? You look at her with the eyes of grace.
Unamuona huyo mtu katika jicho la neema,
You don't look at her at the eyes of condemnation.
hamuoni kwa jicho la kuhukumu.
And you who is having flaws,
Na wewe ambaye una hayo madhaifu
just as you pray to God to give you riches because of grace,
na unapokuwa unamwomba Mungu kwamba akupe utajiri kwa neema yake,
you also bring all these struggles of sins to the Lord, that God, your grace is abundant. I appreciate because of what you did at Calvary, but I'm still struggling with this. Help me out. Help me out, Lord.
utaambatanisha pia na maombi yako juu ya masumbufu yako kwamba Mungu, najua nasumbuka sana na haya madhaifu, lakini Baba najua kwa sadaka yako uliyotoa katika msalaba naweza kusimama.
That's why I am here sharing you about the glimpse of grace.
Ndio maana niko hapa kukudokeza tu juu ya hii fununu ya neema.
Grace is so powerful.
Neema ina nguvu sana.
Let's sing about grace
Ni muhimu tuimbe juu ya hii neema
and rejoice about the beauty of grace.
na kufurahia katika Kristo.
And may the Lord bless you.
Na Mungu akubariki sana.
Amen. So let's pray.
Amen.
Let's pray now.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you for your power and the mighty
tunakushukuru kwa ajili ya nguvu na ukuu wako
and the wisdom that transcends time.
na hekima yako ambayo inapenya vizazi na vizazi,
From the beginning up to now, up to the future.
tangu hapo mwanzo na hata na huko mbeleni.
We are amazed at how wonderful and wise and glorious you are,
Tunastaajabu sana juu ya namna ulivyo wa ajabu,
because you are God of God.
kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme.
You are King of kings. Lord, it's just a tiny little word spoken through an imperfect mind, imperfect understanding, imperfect mouths.
Baba, tazama, ni katika uchache na katika ufinyu tu wa neno lako ambalo limezungumzwa, pengine sio katika utimilifu, katika namna isiyo pengine ya kukamilika,
But you are God of amplification.
lakini wewe ni Mungu wa mazidisho.
You are able to change, to convert this world
Una uwezo wa kubadilisha sasa neno hili
so it can be impactful,
ili Baba liweze kuwa na mguso na kuleta matokeo na iweze kuleta ubadilisho katika ufalme wako
transformative in your kingdom for your people, for us here.
kwa watu wako na sisi hapa.
In the name of Jesus Christ we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.